Naam, mtazamaji wa Trend Sport bwana, unaambiwa kwamba bwana, ukitajiwa au akitajwa jina huyo kiongozi ndiyo msaliti. Bwana, hii ni habari ambayo inahusiana na klabu ya Simba Sports Club. Unaambiwa kwamba mambo ni mazito kweli kweli. Niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kinachoendelea huko Simba. Bwana, hii ni dimbani katika nyanja za michezo. Unaambiwa kwamba kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa sasa hivi huko mtandaoni zinasema kuwa kuna kiongozi mmoja wa Msimbazi ndio ameshika makali ya pesa za kijana ili asipewe.
This is the long road we crave.
Nadhani utakuwa unafahamu kwamba pale Simba bwana, kuna kijana bwana hajapewa signing fee yake mpaka leo hii tokea ajiunge na klabu hiyo.
We're keeping focus on that.
Na sababu ya kutokupewa bwana, unaambiwa kwamba kuna figisu figisu za hapa na pale zinapelekea haya mambo yasiende kama yalivyokuwa yamepangwa.
Maybe the
Bwana, pesa hizo ni za usajili kutoka Namungo kwenda Simba Sports Club, yani signing fee. Unaambiwa kwamba Utondoti anasema kwamba huyo kiongozi ndiye mwenye dhamana ya kutoa idhini ya kusaini ili mizigo iingie kwenye akaunti ya kijana. Lakini sasa unaambiwa kwamba tatizo sio kwa tajiri Mo Dewji wala kwa kocha Fadlu, ila tatizo lipo kwa huyo kiongozi na wakala wa mchezaji huyo. Unaambiwa kwamba wakala wa mchezaji huyo ni Carlos Mastermind ambaye pia vilevile anawamiliki wachezaji wengine kama vile Mzamiru na Kibu Dennis hapo Msimbazi.
When I'm with you,
Hizi ni za ndani kabisa.
We are gonna run.
Lakini pia vilevile kama kijana, unaambiwa kwamba kama kijana akiachana na wakala huyo, basi kiongozi anasaini na mzigo wote utaingia kwenye akaunti yake binafsi.
I wanna feel
Lakini pia vilevile Mligo ndiye mchezaji ambaye kocha Fadlu alimtaka mara moja kuwahi kambi ya mnyama iliyokuwa nchini Misri. Unaambiwa kwamba kijana kapewa dakika 30 tu, akiachana na mwamba basi mzigo unaingia. Lakini pia vilevile ikumbukwe tu kwamba huyu kiongozi bwana akitajwa jina basi ndio mchawi wa huyu kiongozi akitajwa jina ujue kwamba basi ndio mchawi wa Simba kafeli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mwanaspoti, obviously utakuwa umeelewa nini kinaendelea hapo. Basi weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.